Wangu, mwanzo nianze na salamu na nianze na salamu mwanzo, na wale ambao mnanisupport wa channel yangu pia nashukuru. Mungu awabariki sana sana. Sawa, sasa hapa tukimwangalia, tuzungumzie kidogo kuhusu huyu OCS na huyu Kibet, si ndio? Tumeona, wajua ukitoka kwa maombi, shetani wa kwanza unakutana naye ni ule aliyeko, yani huwezi kukosa kukutana naye, usipojichunga utakuta umeharibu maombi yako. Tunamwona huyu shetani huyu ambaye ametokezea, ambaye ni Kibet huyu, si ndio? Kibet wanajaribu njia zote, wanajaribu njia zote. Hapa tunaona Kibet walijaribu ile vile tumeona ile ya mwanzo, sasa kuregelelea vile walijaribu kutaka kumuua Fred vikashinda. Wakajaribu kumconfront pale ili afanye jambo, akashinda, shetani hakufanya. Wakarudi akaenda kumtafuta mtu ambaye ni ndugu yake wanafanana, akamleta pale ili amconfront Fred. Juu anajua Fred sahii ako na stress, anaweza fanya anything. Fred akashinda, shetani hakufanya. Manake tukiangalia ule mvulana vizuri, kisogo chake ni cha ule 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 Kibet. Tukiangalia ilo pua ilo pia ni Kibet mtupu. Tukiangalia yani wanatry njia zote ili tu Fred afanye chochote, they use it against him. Hapo si imeshindwa hivyo, wameona sasa tuende sasa kwa Dev. Juzi tuliona walivyokuwa wamesimama pale, OCS alimwambia Dev, wewe mambo yenu tutayaangalia. Sasa wamekwenda wamelala, wamefikiria, wanaona wafunge studio ndio tuone mambo yataendelea vipi. Unaona? Oda nayo si oda huwa mimi nafikiri huwa yatoka kotini ama huwa yatoka kwa OCS jamani. Eh? Yaani watu wanatumia powers, mtu anatumia powers zake kutesa watu wengine. Sasa unashindwa kwani kunaendaga aje jamani? Hmm? Huyu nani huyu wakileta hii nini, wakitaka sasa Dev, yani yote tisa ukiangalia wanatafuta kwenye wataweza ili wapoteze story ya Bravo, ili Bravo wamtoe ndani aondoke, wachukue hizo hela zao, hizo hongo zao wamezoea kuzipata, eh? Kwa sababu hawajapata Freddy na evidence. Hmm? Evidence gani? Hata ukienda kotini watakuuliza do you have an evidence ya kuonesha kama huyu ndio alifanya hivi? Evidence iko wapi? Tukiangalia pia, sitaki kuongea sana niwe na wapa ideas, but tuguse tu kidogo ile ya huyo Kibet aliuawa na njia gani? Kwa sababu kama aliuawa na njia ya kunyongwa ama kufanya nini, si fingerprints zitakuwa? Kama alikuwa alishutiwa, si nini, si kama alishutiwa bullet ilitumika ni bullet ya nani? Kwa sababu kila mtu ako na bullet yake na namba yake. Yes, kila mtu anakuwa na yake na namba yake, anakuwa na gani yake na namba zake. Sasa hiyo namba walioipata hapo, je, ni ya huyo ama walienda wakaongana kule kwa hospitali itolewe ifanyweje? Juu hapa sasa hawana nini, hawana evidence ya kutosha. Sasa wameona wamuondoke huyu Freddy na waende sasa kwa Dave kumfungia studio. Ili hata wakwe hata huyo huyo Bravo, hata kama ni studio ndio wanamleta pale wakimuinterrogate, any can do. Si hata siku ile walimpeleka porini hivyo, bado still anaweza ongelelea huko ama nini. Yaani unajua hii mambo inaenda inafika mahali mpaka unashindwa. Freddy angemalizana tu na hii kitu huko Mombasa walikokuwa. Hmm? Haya yote yasingejitokezea. Hmm? Na ndio ujue Freddy si muuaji, mbona hakumfanya Bravo hivyo huko? Kwa sababu yajua vizuri wazi Bravo yuweza lipa pesa akatolewa, lakini hiyo yote kwa sababu yeye si muuaji, alimubeba na akamleta. Eh? Kweli lakini kweli hapa. Kisha wameona vile wameenda kwa maombi, wamejua kitawaramba, ndio wameona nao wafanya. Yaani hawataki kushindwa kabisa, hawataki kushindwa, lakini wakawa wakijua Mungu, the Lord is watching, ana watch everything na Mungu atajibia. Na siku watajibu, Mungu atajibu. Mtakuwa mkiwaona wakija kuomba msamaha, wataomba msamaha. Hmm? Ni hayo tu watu wangu jamani. Kilichoko hapa ni tuzidi kuomba. Kilichoko hapa tuzidi kuombea Freddy na Devu, kwa sababu unaona vile hali inavyokwenda. Hawa watu they are working hard kuhakikisha Wa nani wa nini wamfanye nini, waharibie Freddy maisha yake na as well as pia Dave na familia zao. So unaona, so tuendelee tu na maombi na Mungu atatujibia. Huyu Mungu ameshinda akijibu tangia tulianza hii mission hadi kwenye tumefikia, tuko karibu kumaliza, si ndio watu wangu? Tujue tu Mungu akikuandalia meza mbele ya watesi, lazima changamoto kama hizi zitatokea. Hapo ukiona changamoto kama hizi, unajua kuwa kuna meza iko huko mbele Mungu ameandaa. Kila siku mimi huwa nawaambia challenges leads to victory. You get challenged to become a victorious. Unaona? Na ina depend which challenge ambayo imeku nini imeku yani umeambatana nayo. Iwe ni challenge kidogo, wapata baraka kidogo. Na je, ulishinda hiyo challenge ama uliachia shetani akakushinda? Haya, hiyo baraka kubwa pia, hiyo challenge kubwa pia yaja na baraka zake kubwa. Je, ulihandle vipi? Kama tukiangalia mfano ya Dave na Freddy, tumeona Freddy amekuwa akishinda sana, ameshinda hizo challenges, wanaleta anashinda. Juzi hawa watoto wanamdaradara hapa, wanataka kumpiga piga hapa, hawana heshima. Tangia walianza hawana heshima, na Freddy amekuwa akishinda. Freddy amekuwa akishinda, kwa hivyo hatashinda na kushinda. Na huyo Mungu ameshinda akijibu, hataachia hapo. Kwa hivyo tuendeleeni na maombi watu wangu, na kila kitu kitakuwa sawa, na wapenda, na Mungu awalinde, na tuzidi pia kuombeana. Si ni sawa watu wangu? Muwe na usiku mwema na Mungu awalinde.